Ya ile ni swali namba 5 ambalo limejenga kupima ufanisi wa utekelezaji wa dira ya 2025. Dira ya 2025 ilitaka tutengeneze kitu kinaitwa Learning Society, jamii ya watu wanaojifunza. Je, tumetengeneza jamii ya watu wanaojifunza katika taifa letu? Kama tukijenga jamii ya watu wanaojifunza, maana yake ni kwamba hata biashara zetu na nini zinatakiwa zibadilike. Je, tumejenga jamii iliyoelimika vizuri na inayojifunza? Sio yenye vyeti, sio kujifunza kupata vyeti, kujifunza ili utatue matatizo, kujifunza uweze kutumia fursa vizuri kama taifa, tuweze kutumia fursa vizuri kama taifa. Tanzania tunajifunza kupata mwitikio dhidi ya changamoto na fursa katika jamii. Unajua fursa katika jamii zinatakiwa zizalishe na ni changamoto katika jamii zinatakiwa zizalishe fursa. Wanatakiwa wasomi wanaoweza kusugua vichwa vyao ili kuleta ufumbuzi, na wakati mwingine kukaa pamoja kwamba tumeona tatizo hili na hili na hili, tutafute ufumbuzi wake. Je, tumefanya hivyo? Je, tumetengeneza jamii inayojifunza katika maendeleo yao na inayomiliki ajenda ya maendeleo? Yaani mtu mjadili maendeleo. Watanzania tuna tabia ya kungojea tatizo limetokea, sijui mkataba umekuaje, sijui nini, ndio mnaanza kujadili. Kwa hiyo tunaenda kwa matukio badala ya kukaa pamoja na kutumia changamoto zilizopo na fursa zilizopo na kuzijadili, kuzigeuza ziwe ni fursa, ziwe ni biashara. Uchumi wetu hautaendelea kama hatutajenga jamii ya watu ambao wanajifunza. Watanzania mimi naona kama hatujifunzi. Tunatumia muda mrefu sana. Hata ukienda kwenye redio zetu na TV utaweza kukuta asilimia labda zaidi ya 50 ya vipindi vyote vya kwenye TV zetu na redio vinaongea habari za michezo, hasa mpira. Lakini ni vipindi vichache sana unaweza kuviona kwamba vinaongea juu ya kutumia fursa fulani ambazo zilizopo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwani nani aliyetukataza kwamba na sisi tusitumie fursa kwenye nchi nyingine? Kwa kama hatujatengeneza jamii ya watu wanaojifunza, ujue kwamba hatujafanikiwa. Kama tunapata watu waliosoma, mtu kasoma engineering lakini akitoka pale anaenda kufungua saluni. Unaona, mtu kasoma kilimo anakwenda kufanya biashara ya kujenga frame, lakini ile elimu yake haimsaidii kuweza kutumia fursa iliyopo. Na fursa zipo nyingi sana katika taifa letu, lakini tatizo ni kwamba hatujatengeneza jamii ya watu wanaojifunza. Hivyo ilikuwa ni jukumu la ile dira 2025 kufanya hivyo. Ni nani aliyechukua hatua kuhakikisha jambo hilo limetekelezeka? Naamini utaweza kunipa mawazo yako juu ya jambo hili. Je, tumefanikiwa kwa asilimia ngapi?